Hili ni boga, boga wanaita squash ama pumpkin, squash ama pumpkin. Sasa ili boga, kuna aina nyingi sana za boga, lakini leo nataka nikuelekeze ni nani anayestahili kula boga. Nani anayestahili kula boga? Kwanza kabisa, mtu anayestahili kula boga ni mtu ambaye anataka punguzi uzito. Of course kwenye boga haina calories nyingi ambayo inaweza ikakuletea shida. Kwa hivyo haiwezi ikakuongezea mafuta, haiwezi ikakuongezea sukari kwa kiasi kikubwa. Boga pumpkin ya kwanza ina fibers, kambalishe kwa ajili ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo utapata choo kikubwa vizuri na utapungua vizuri. Lakini kwa mtu ambaye ana kisukari pia anastahili au anafaa, anashauriwa ale boga, inaweza ikamsaidia sana. Umeona? Kwa sababu sukari yake haiwezi kukupandishia sukari. Unaweza ukatumia kama breakfast, unaona, kama umekosa chakula cha kutumia. Kwa hivyo boga ama squash ni nzuri sana. Lakini kwa mtu mwingine ambaye anatakiwa ale boga ni mtu ambaye ana shida katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tena zile mbegu zake unatafuna na boga lenyewe itakusaidia sana, itakusaidia sana. Boga mbegu zake ina zinki kwa kiasi kikubwa ambayo itakusaidia kwa wale watu wenye shida ya tezi dume, prostate gland, basi au wale watu ambao wana upungufu wa nguvu za kiume, pia ni kundi lingine ambao wanashauriwa watumie boga ama squash, hasa squash seed, mbegu zake. Unakuwa unapika unakula directly moja kwa moja. Unaweza ukawa unakunywa na maziwa fresh, sio mbaya kama unakula. Hii itakusaidia sana kuweka mfumo wako wa uzazi kukaa vizuri. Mbegu za maboga ina zinki ya kutosha na ina faida kubwa sana. Lakini pia kuna magnesium humu kwa mtu ambaye amevimbiwa tumbo, yani umekula umevimbiwa, basi tumia mbegu za maboga, itakusaidia sana kupunguza gesi tumbo. Lakini pia kwa mtu ambaye ana shida ya au upungufu wa shahawa, sperms, ile sperm counts, basi atumie mbegu za maboga, itamsaidia sana. Tumia nini? Tumia boga. Asanteni sana.